Hello my people, mambo vipi jamani, mpo poa? Nawapenda sana, nawashukuru sana kwa support yenu. Asante kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike video zetu. Kadala team, you are my family and I love you so much. I value your support. Ninafurahi sana, nafurahia support yenu, nafurahia kila kitu, nafurahia kuwa na nyinyi. Mungu amenipa nyinyi kuwa partners wangu, kuwa familia yangu. So nafurahia sana. Hawa wameshiba, alafu wanajaza chakula, wanajaa kwenye chakula, wamegeuza hiki ndo kitanda. Wacha niwanyang'anye. Oye. Mna adabu nyinyi. Mungu ni mwaminifu jamani. Mungu ukimlilia anakujibu, ukimuomba anakujibu. Unajua sisi ni watoto eh? Kama vile baba mama anapomlilia mtoto, mtoto anapomlilia baba au mama, nataka hiki, baba anakupa, mama anakupa, ili mradi anajua hiki kitu hakitakujeruhi. So juzi nimewarushia video mbili mbili hivi, nilikuwa nimetulia kwanza, nilipanic, maana yani kwa siku unauza kuku mmoja tu, nikawa nimepoteza appetite kabisa. Nikamwambia Mungu, what is this now? Ni nini? Kuku wameshakuwa wanakula tu chakula changu na siwezi kuwaacha na njaa. Yaani ukiwaacha na njaa awamu moja ya chakula utakuta wamekuta wamelegea wote. Na nikaona sasa wameanza sasa kufumuka. Unajua hii wiki ya ngapi sasa? Hii wiki ya 6 wameanza kufumuka sasa, wameanza kuwa wakubwa. Nikasema we, hii kitu haiwezekani. Nikamwambia Mungu hapana. Sasa hapa nitafanyaje? Na nimeshatangaza bei ni shilingi 9,000. Watu wanakuja kununua, lakini ni mmoja mmoja kwa sababu ya msimu mgumu kidogo, viwanda vya sukari kwetu vimefungwa, wapo kwenye matengenezo, vikifungwa biashara kidogo inakuwa chini. Kwa hiyo nikasema Mungu hapana, please please Father, niangalie tu kwa hiki chakula ambacho kinanipeleka peleka na natakiwa nilipe ada na nini, mambo kibao. Nikamwambia hapana Mungu, naomba tu nisaidie wateja. Huwezi amini, jana nimepata wateja hivi, nimeuza jana na leo kwa bei ya jumla jumla nimeuza shilingi 9,000 kuku mmoja, wakati rejareja anauza shilingi 10,000. Kwa hiyo nimeuza jana na leo, niliowapelekea jana walichanganyikiwa, mama mama mama, hawa kuku wapo wengi. Kila siku jana waliagiza, wengine waliagiza 15, wengine waliagiza 20. Leo wengine wameagiza 30, wengine wameagiza 40 kwenye mahoteli nakwambia. Nimemshukuru Mungu. Nimemshukuru Mungu. Hivi hapo wamebaki kuku 12. Wamebaki 12. Na hawa sasa ni shilingi 10,000 10,000 nauza. Siuzi 9,000 tena. 10,000 10,000. Mungu ni mwaminifu. Na nimeshaenda kulipia vifaranga vya Silverland. Nimeenda kulipia vifaranga vya Silverland. Hawa kuku sasa, tabia yao niliyoibaini sasa nitawaletea baadaye. Sio wabaya sana, lakini nitawaletea baadaye. Kwa hiyo sasa habari njema ndio hiyo. Mungu ni mwema. Kilichobaki sasa ni kumalizia hawa. Kesho nafikiri hoteli watamalizia na kusafisha pande hizi zote mbili, kuandaa kwa ajili ya mapokezi ya wengine. Kwa hiyo nafikiri wiki hii, kama sio wiki hii basi wiki ijayo nitaingiza vifaranga vya Silverland. Ingawa vile vinakuwa vidogo vidogo, umakini tu wa dawa, antibiotic, vitamin, glucose na mazingira yakiwa safi, wanaenda tu vizuri. Wanaenda tu vizuri. Hata kama utapokea vidogo vidogo, wanaenda tu vizuri. So nilikuwa nataka tu ni update hiyo. Mungu ni mwema. Nishamaliza soko langu. Soko limevubuka tu vup. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unaongea na Mungu na kwamba umekaa naye hapa unazungumza naye, kumbe mwenyewe tu umepanic panic unaongea naye. Hey. Si mchezo, si mbaya. Mungu awabariki sana jamani, siku njema.